Ni Stella, nimekulelea kwa kanisa. Sasa ona aibu unaniletea. Bwanako amekuangalia vizuri lakini utosheki. Mbona?
Mi nataka tu atafute jinsi ambaye anaweza nilipa pesa yangu. They just pay me back. Niwaache. Sababu mi siwezi kaa naye tena. Kama huyu mwanaume atamchukua, that's upon them. No, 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 don't try to touch me.
Stella, tutaanzia wapi?
Sit there.
Tutaanzia wapi?
Don't try.
Kwa nini? Kwa nini hizi aibu zote? Kwa nini hizi aibu zote?
Mom,
Eh?
Ngoja.
they are supposed to pay me back my money.
Acha kulialia kwanza.
Go back, sit there.
Sasa
Wewe Stella.
I'm not,
nikuulize
Stella.
hata ulie damu. I'm not going to forgive you.
Wewe Stella.
Stella, kwa nini? Kwa nini haya?
You're very stupid.
Eh? Tumeishi na babako, ushaiona maneno kama haya?
What the fuck is going
Kwa nini unaniaibisha?
You are going to pay me back my money.
Sasa hata ukisema pole.
Hata ulie damu.
Hmm?
Mpaka ulie nini? You will have to.
Brighton Thee PL Street ni chafu. Ni chafu.
Oh, Mom, you are here.
Niko hapa.
Very happy to see you. This is my sister.
Hi, Mom. Okay.
Have you ever met before?
Yeah.
Okay. So nimekuita abruptly.
Naomba nikuwekee sauti mami.
I'll have to.
Habari? Uko salama?
Nzuri.
Naitwa Brighton.
Kabisa. Okay.
I've called you here. Brighton is my friend. Tumejuana naye hata wakati nilikuwa Canada.
Aha.
But I'm very sorry for whatever I've called you because it's not very much pleasant.
Mm. Aha.
Yeah. Unajua vizuri Stella.
Yeah.
Yeah, Stella amekuwa pain to the ass since I landed here in Kenya, and then but she started earlier.
Aha. Mhm.
Stella mimi mwenyewe ameniaibisha nikiwa airport. I've been sending money to Stella since nikiwa huko.
Aha.
Na unajua vizuri kazi nafanya huko.
Yeah, najua.
Mi naendesha trucks. So Stella ameamua kuniumiza kabisa, going to as far as kukuja na anakuja hadi na boyfriend yake airport.
Wa? Haya. Hmm.
Na walikuwa ameenda hadi kwa mganga, amepanga kuniua mimi baada ya kuchukua mali zangu zote.
Pole. Huh? Mm.
So nimekuleta hapa wewe mwenyewe Stella walikuwa wamekwama yeye mwenyewe na huyu kijana hapa, wamekomboa nyumba hapa.
What?
They are inside here. Sasa hivi mimi mwenyewe naenda kukuonyesha msichana wako na kitu ambaye amefanya na mwanaume mwingine.
Haya. Haya.
Na Brighton mwenyewe alimake an arrangement tukameet jana, though sikukuwa najua, na akawakataza vizuri, muachane relationship. Na nilikuwa nimepewa mwanaume pamoja na Stella mwenyewe one week to pay me back my money, isn't it?
Aha. Yes.
Yeah, that's what we agreed on. Na wakakataza vizuri na daktari akawaambia musiwahi engage kwa tendo la ndoa, and that's what they went as far as doing it, na wako hapa ndani.
Mhm. What?
Nadhani tunaweza ingia ndani tuwaone.
Okay. Lakini ungenielezea hiyo mambo.
They are inside here.
Ungekuwa unaniambia.
You see, kuna respect ambayo mimi nakupea kama, yeah, kuna respect ambayo mimi mwenyewe nakupea na siwezi I can't report just everything that's going between the two of us, you see?
Aha. Okay, I understand you. Yeah, I understand you.
Yeah. So that's what have just happened.
Okay.
Daktari.
Yes.
So mama yake Stella amewasili na ako hapa. Huyu ni daktari ambaye ni rafiki yangu pia.
Okay. Nzuri. Okay.
Na ni daktari wa mitishamba na nilimuita, nimekuwa nikiona kazi yake kwa mtandao, hata jana nilimuita naenda amenielezea kila kitu, hadi mpango za Stella ambazo alikuwa ameshafanya.
Okay. Mhm. Okay.
Alikuwa amedeal, anafanya mambo zingine spiritually ya kuniumiza.
Aha. We.
Msichana wako amekuwa akifanya hivyo.
Okay, ni
So you can say have a seat.
Okay, thank you.
kwa majina ni Dr. Murunga.
Mhm.
Ingawaje amekosea kidogo, mimi si daktari wa miti shamba.
Aha. Okay.
Ya, mi daktari yule natumia nguvu ambazo nilipewa na Mungu kusaidia watu ambao wanadhulumiwa kama yeye kwa njia moja ama nyingine.
Okay. Aha. Aha.
So alinifikishia habari kupitia mwenzangu hapa ambaye huwa tunafanya naye kazi kwa muda mrefu sahi.
Okay.
So akaniambia kuna issue, na kupitia nguvu zangu nikaangalia, nikamwambia kazi itafanyika, na nikamfanyia kazi. Tukakutana na Ule ambaye anaita mke wake. Kuna mambo niliwaambia, mengine nikawaonya msifanye hivi, hawakusikia.
Okay.
So kwa ile harakati wakaenda venye kulienda, na mimi naye nikaonyeshwa mpaka mahali wako, mpaka vitu wanafanya. Kupitia nguvu zangu nikawanasa. Nikapigia mwenzangu simu hapa nikamwambia njoo ujione mwenyewe na macho yako. So amekuja, amejionea mwenyewe. Na ni kijana mzuri. Kwa muda tumekaa naye ni kijana mzuri, anajituma.
Najua tangu achukue msichana wangu,
Ila msichana wako anamtumia vibaya sana.
sikudhani Stella ako hivyo.
Na si kupenda kwake pia yeye, juu kuna mtu anamuincite wafanye hivyo wakule pesa za ya.
Zake. Okay.
Kuna rafiki ambaye alikutana naye na akamdanganya akampeleka kwa mambo na waganga nini, mpaka alikuwa amepanga kuua huyu. Imagine
We, ni jambo la kuhuzunisha.
kama angenifikia mapema, huyu Stella alikuwa amepanga akifika wafanye mpango na huyo mganga wao, ajali ifanyike, apotelee ndio akule mali yake yote.
Mungu wangu.
Na kuna vitu mingi najua siwezi hata kuambia kwa sasa. So tunaenda tuna ile yenye tumekujia.
Mhm. Okay.
Yeah.
We, jambo la kuhuzunisha sana. Sikudhani mtoto wangu anaweza kuwa hivyo.
Yeah, kawaida.
Nimemlelea kwa kanisa, sijui amepinduka aje.
Inaeleweka.
Yeah. We.
Daktari, I think you should bring them.
Yeah.
Waje hapa hivi walete.
Njoni huku. Naibikia nani sasa? Wewe harakisha. Unavyoona hatuna muda wa kupoteza hapa. Njoo uaibike mbele ya mamako sasa.
Doctor, I think you should leave them this seat.
Yeah.
They should sit here.
Yeah, wanakuja watakaa tu hapa hivi.
You come the other side there.
Watakaa hapa, hata mimi nitasimama tu. Harakisha, harakisha, harakisha. Tusipotezeane muda.
Woi Stella, kwa nini unaniaibisha? Kwa nini unaniaibisha? We nawe umekuja kuharibu ndoa ya mtoto wangu. Kwa nini unaharibu ndoa ya mtoto wangu? Stella, mimi sijakulea hivyo.
Stella, harakisha. Mada kaa hapo kwanza. Tulia, tulia. Hebu harakisha.
Mr. Bigman, what are you trying to
Or I punish you again.
Stella,
You wanted this yourself.
Fanyeni haraka.
siamini mtoto wangu. Hii ni aibu gani? Ni aibu gani Stella? Nimekulelea kwa kanisa. Sasa ona aibu unaniletea. Bwanako amekuangalia vizuri lakini utosheki. Mbona?
Ma,
Ona aibu ambayo umeleta kwa familia sasa.
you see,
Kama ungenisikiza.
they are supposed to pay me back my money. Stella nimemtumia pesa mingi sana. Mingi sana. More than 5 million shillings. Mi nataka tu atafute jinsi ambaye anaweza nilipa pesa yangu. They just pay me back. Niwaache. Sababu mi siwezi kaa naye tena. Kama huyu mwanaume atamchukua, that's upon them. No, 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 don't try to touch me.
Stella, tutaanzia wapi?
Sit there.
Tutaanzia wapi?
Don't try.
Kwa nini? Kwa nini hizi aibu zote? Kwa nini hizi aibu zote?
Ma,
Eh?
Ngoja.
they are supposed to pay me back my money.
Acha kulialia kwanza.
Go back, sit there.
Sasa nikuulize.
Wewe Stella. Stella.
Hata ulie damu, I'm not going to forgive you.
Wewe Stella.
Stella, kwa nini? Kwa nini haya?
You're very stupid.
Eh? Tumeishi na babako, ushaiona maneno kama haya?
What the fuck is going?
Kwa nini unaniaibisha?
You are going to pay me back my money.
Sasa hata ukisema pole.
Hata ulie damu. Mpaka ulie nini? You will have to pay me.
My son.
Mama, you know what?
My son.
Nimespare life yake.
My son. Nakuelewa. Nakuelewa my son. Nakuelewa my son.
So, kitu nakasirisha hapa ni mama,
Mom, I have no problem with you.
Yeah.
And I give you more respect.
kitu nakasirisha hapa ni tulivyokuwa nao, tulikutana by the way, tukawa tuongee kama watu wazima, waregeshe mali ya Mwenzao. Tukaelewana tuko hapa wiki moja ambayo inaanza leo.
Mm.
Unaelewa?
Yeah, naelewa.
Lakini badala ya kuenda kutafuta ile pesa, maana kuna vitu wamenunua kuchukua kutumia pesa ya, tukawa tumwambia hata kama ni kuuza wauze, zile wanaona wanaweza rudisha warudishe in one week ambayo inaanza leo.
Mm. Mhm. Mm.
Badala waende washughulikie hizo mambo, wameingia kwa usherati.
Mhm.
Yaani kuonyesha madharau, kuonyesha ambavyo hauniheshimu mimi.
And they're still spending my money. How much do you think these people have spent
Kwanza ulinitusi sana.
Ni kweli hiyo.
to pay this place? This is still my money they're spending.
Ni pesa hizo hizo ambazo zinatumika. So badala waende wang'ang'ane, wajue venye watarudisha mali, wanaenda mambo yao.
Mm.
Si ni kunijaribu hiyo?
So painful, so painful kabisa.
Si ni kudharau mwenzao?
If your daughter was not going to spare my life, why am I sparing her life? I was even supposed to kill both of them.
Lakini my son, kwa heshima ambayo tunapeana na kuheshimu kama mtoto wangu na nakupenda jinsi ambavyo napenda Stella, lakini hii aibu yote
What do you suggest that we should do right now?
Na kama si nguvu zangu, huyu kijana kwa hasira mbaya angekuwa amefanya mambo mabaya hapa sana.
najua. Mm.
What are I supposed to do?
Ila nimemtuliza.
You as a mother, I don't want to talk even about this man.
Mm.
I don't know where even he is coming from.
Huyu hata anafaa atoke aende ama ashikwe aozee jela.
Akishikwa, they are not going to pay me back my money.
It's true.
Lazima watafute jinsi watanunua mali zote. Nasikia wamejenga nyumba, wamefunza huyu na pesa yangu, ametumia pesa yangu sijui kufanyia nini huyu mwanaume ambaye hata afikirii na akaja na kiburi, a lot of ego.
Wamefungua biashara. Yaani hizo pesa badala usaidiwe wewe, huyu ndiye amesomeshwa,
Nyumba ya mama yangu, if you ask my sister, this is my sister amekaa hapo, unamjua vizuri sana.
amefunguliwa biashara.
Yeah, namjua.
Isitoshe.
Nyumba ya mama yangu nyumbani imeanguka, mimi nikidhani nyumba ilijengwa. Mimi mwenyewe nimetuma pesa ya kujenga nyumba yangu, hata they didn't even start nini kujenga the foundation.
Lakini amejengea huyu kwao. You see?
Now it's like this. I know this is your daughter.
Ni painful, yeah.
I can't marry her right now. I can't take her anywhere.
Ni kweli.
Nitamwachia akae na huyo mtu.
Ni kweli.
But please make sure that you see that she pays my money, because that is the most painful thing that I have right now in my heart. And asipolipa, they will have to pay with their lives. That's what I've decided.
Usijali. My son, najua
That's what I've decided, ma'am.
niko na shamba kadhaa na nitauza shamba moja ili uweze kulipwa pesa zako.
I do respect you.
Wewe unaona shida unaletea mamako?
Lakini Stella, you will come
Stella,
Within one week.
to pay this. Haina shida.
nimewapa wiki moja.
Nitashughulikia kila kitu.
Thank you.
Yeah.
But that is what it has to be done right now.
Stella, ona sasa maneno unaniletea.
I just need my money back.
Ebu ona sasa, itabidi niuze shamba juu ya aibu zako.
And I think, daktari,
Sasa mbona unaniletea haya?
Yeah.
this guy akona
Yeah.
Ai, ni shameful.
relative. Atoe namba, wapigie relative wake akuja hapa sasa hivi hata yeye aonekane. Yeah. In fact, he deserves to have a lot of shame more than this lady.
Leta
Yeye ndiye ameniharibia nini yangu, ndoa yangu.
namba ya mzazi wako.
Nimeacha simu.
Tunataka namba ya mzazi wako.
Akona namba.
Pia naye aje.
Kuna namba ambaye asidanganye ati ameacha simu. Lazima akuwe kuna namba moja ameshika.
Lazima kuna namba umeshika kwa kichwa ambayo utatupa.
Labda ya ndugu, dada ama nini, lazima aonekane hivi.
Yeah.
Yeah. I can't just, this shame just can't go on one side. Yeye pia lazima wakuja apigie huyu mtu akuje sasa hivi. It's supposed to be done right now, right here.
Umesikia?
Upeana namba bwana.
Ndio.
Brighton, I think utaelewana na huyu mjinga. Ujue venye namba itapatikana.
Acha niandikie namba nipigie mwenyewe.
Yo, kama ni mama yake, ndugu yake, babake.
Mwanzo utatupea namba ya nani bro?
Sister yangu
Sister yako ako wapi?
yuko around
Mbona usilete babako ama mamako?
Anaishi wapi?
hawako leo.
Wako wapi?
Mama yangu ako admitted.
Eh?
Ako hospitali.
Mamako.
Ndio.
Alafu unakuja kufanya usherati badala ya kwenda kushughulikia mamako.
Very stupid guy.
Hivi una akili?
Ako na daddy huko.
So unataka kupigia nani?
Sister yangu. The eldest sister.
Fanya haraka.
Anaishi Nairobi?
Yeah, yuko around, anaishi Nairobi.
Harakisha.
Andika namba yake hapa. Naongea na yeye.
Hebu mlete. Mpigie umlete umdirect.
Nimpigie hapa makando.
Enda kando umpigie kama bado unaongea nao. Kiburi kimekuisha sasa, si ndio?
Sikuwa najua itatokea hivi.
Huko unajua ilikuwa ni madharau.
Sasa umejua, eh?
Sita hapo najua ni madharau. Ulikuwa na madharau ya hali ya juu.
Now see yourself, you are very shameful, covering your face. You don't want us to look at you direct, eh?
Huh?
I'm sorry.
Mshahara wa dhambi ni mauti.
Sorry for what?
Even the Bible writes that.
For now I don't think I need your sorry.
Now you know it.
Okay?
It won't happen.
Maana nilikupa nafasi. Nilikupa nafasi.
Sitakubali ifanyike hivyo tena.
Mimi hata usinielezee anything juu bado utaruka tu.
Whether it happens again, that's upon you. So may have released you, both of you. The only thing connecting me with you is my money.
Whether it happen ama it happen.
I want my money back.
Whether it happen ama it happen nitajua na nitafanya vile nitataka sasa. Na hiyo itakuwa more worse.
Doctor, I think even if they just get married, it's haina shida.
Okay?
As long as after they've paid me, they can just go their way and have their own life.
Alijua Stella ni bibi ya mtu. Kwa nini ulitikia kuchukua bibi ya mtu?
Alijua. Si hata kujua, alijua.
Tena unakula pesa ya bwanake.
Yeye aliona pesa.
Eh?
Hapana, sio hivyo mama.
Unajua kijana ana sweat huko mahali alienda. Halali usiku na mchana.
Sikuwa na uwezo, sasa ningeenda ya shule kulipa karo ya shule.
Uwezo wa nini? Ukaona Stella ndiye atakulipia na watoto wake.
Na sikuwa ninajua.
Uko na ujinga mwingi sana.
You'll have to pay for that, my friend. Whether ulikuwa unajua ama hukuwa unajua, me I don't care, I don't want even to know whether unajua ama hujui. What you'll have to do is pay me back my money, both of you. And that's why I've spared your life, the two of you.
I'm sorry.
If it could not be for that, then I don't know. I don't know what I could have done to the two of you. Haingekuwa pesa yangu, the two of you could have been dead right now. And I'll think. You pay my money, the two of you, before I change my mind to do anything else.
Ulisema huwezi lia, ulisema wewe ni mwanaume.
Wacha alie, akitaka alie damu, akitaka
Uchungu naumia.
Nani analia sasa?
alie machozi ya simba.
Naumia.
But you will have to pay.
Naumia.
Me don't care. That's none of my business. Yeah.
Naumia.
Wacha sister yako afike.
Ndio. Sisikii poa.
Hautasikia poa. Ulishasikia poa. Wakati ulikuwa unalala na bibi yangu ulisikia poa?
Nilikupa time ya kusikia poa. Nilimpa time ya kusikia poa.
Time ya kusikia poa imeisha.
Akanidharau. Si ndio?
Madharau sasa utakula madharau sasa ndio hiyo.
So
Au I don't think sijui Brighton ameendaje.
hiyo ndio malipo ya madharau.
Huyu anachukua sijui atachukua dakika ngapi afike hapa. Anafaa kufika hapa haraka sana.
Yeah.
Na achukue hata Uber, will pay for it.
Juu hatuna time.
You don't have time to stay here with these useless people. I'm going to release you right now after this. Sister yako akishakuona hivi, I'm going to give you 1 week na ilianza leo.
Yaani mnapunguza siku.
Ukitaka ukimbie uende hata USA, ukitaka uende America, ukitaka uende Australia, I don't care. But you'll have to pay.
Mnapunguza siku. Hakuna kitu mmefanya leo. Siku zinaenda.
They'll have to pay.
Na msipolipa mtanichukia.
But hawatakuwa na time ya kuchukia because they'll be dead.
Maana kile nitawafanyia hamtaisahau. Unanisikia?
Sister yako anaishi wapi?
Wewe mwanaume unasikia?
Sister yako anaishi area wapi, umbali gani kutoka hapa?
Sio mbali.
So Uber inaweza chukua kama dakika ngapi hivi?
Kama 15.
Ah, hiyo ni karibu. Kumbe ulikuwa unachukua place pa kwenda kujivinjari na bibi ya mtu karibu na mahali sister yako anaishi. You thought that could be your place of refuge. Afika hapa saa hii.
Tafadhali mniondolee aibu yote.
Tukuondolee.
Hatukuondolei bwana.
Uliitaka mwenyewe.
Si ulitaka, you are enjoying having some nice time with someone's wife after spending all his money.
I didn't know it would happen this way.
You'll have to pay for the consequences.
Kiambiwa bibi ya mtu suma huko.
Sijui alisema anaitwa nani?
Hujaijua.
This man alikuwa sema anaitwa Lewis.
Mara ngapi mnaambiwa?
Lewis, in this world there is no nothing like something you can get for free.
Mara ngapi mnaambiwa bibi ya mtu sumu? Hamtaki kuelewa.
The time I came across her, I didn't know that
Mbona ungemuuliza?
she had someone.
Mbona ungemuuliza?
She just told me after a while.
Mbona ungemwacha?
I tried, but
Ni pesa ulitaka, si ndio?
Stella, kwa nini hukumwambia umeolewa?
It maybe and the doctor.
Kwa nini hukumwambia uko na bwana?
alinielezea tu, aliniambia ako na mtu lakini hayuko huku karibu.
Eh? Yaani huwezi vumilia bila bwanako?
Alikwambia hayuko huku karibu.
Huwezi?
Hayuko karibu.
Mbona alikuwa amekaa nje miaka.
Eh.
Amekuwa nje kwa miaka mingi.
Si ungevumilia tu.
Aliniambia atakaa huko.
Kuna wenye wanakaa hata miaka 10 na wana remain tu kuwa faithful kwa mabwana zao.
Muongee naye.
Nimesema hata nachukua pikipiki akuje.
Mbona wewe si patient?
Mom.
Ya inafaa harakishe.
Nimekulea.
Mom.
Harakishe. Juu hatuna muda.
Hakuna cha kusema, sijui mbona hakuna. Even huyu anasema alimwambia baadaye, na hata baada ya kumwambia mbona akaendelea na uhusiano huo ambayo si halali.
Nilikuwa shule na ikakuwa vigumu nimwache.
Sasa utakula hiyo shule yako hiyo. Because she was supporting you. Today I'm going to teach you only one lesson. There is nothing for free in this world, my friend. Na ukidhani sasa wewe ulipata ya free ya kuponda, itakuponza na imeshakuponza tayari.
Tafadhali,
Your sister is coming.
Tafadhali nini?
Your sister is coming.
Nataka aje?
I'm just seeking you to forgive me, please.
Nani? Mimi?
Both of you.
Mimi sina shida na wewe.
Sasa anasema both of us. Ni bibi yangu, you are supposed to talk to me.
Yes, I'll talk to you after this.
This was my wife. You have ruined my life and my what everything.
Wewe jana ulikuwa na muda mzuri wa kumsikiza mwenzako, si ndio?
I'll just talk to you. I'll just talk to you personally.
Eh?
This guy can't even reason.
Jana si mliongea na yeye?
I'm your fellow man. Just have mercy on me.
Jana si mliongea na yeye?
There's nothing like mercy.
Take yourself to my shoe. Maybe it could be you.
Nakuuliza wewe.
I can't be in your shoes because our shoe number haitoshani.
Lewis, we Lewis or Levis?
How dare you tell me something like that?
Jana si mlikuwa na huyu mwenzako?
Ndio.
Alafu nini ulifanya?
Nilielezea.
But nini ulimfanyia? Si ni madharau?
Sikuwa najua, sikuwa
He really mocked me akiona ni
Si
natarajia hivi.
ujinga.
mambo nakuwa unajua. Juu mtu akikwambia kitu, anajua kitu anamaanisha.
I didn't know it will happen this way. I didn't know.
Eh.
Oh. Shame.
So ulipuuza tu.
Shame on you.
Ulipuuza tu kwa raha zako.
Sikuwa natarajia hata itafanyika hivi.
Yaani umekula pesa za mtu, umeharibu maisha yake, still mnakutana na yeye, badala ya kumwomba msamaha ama kumuongelesha vizuri, unamuonyesha madharau.
Wewe acha hata hiyo.
Really?
Baada anakuja bibi yangu hadi airport, alafu wana plan kuniua.
Really?
There are some people that you can't kill just like that, my friend.
Labda sasa unasema ilikuwa bahati mbaya, haukujua itafanyika hivyo.